Nimekutumia SMS usiku. Mpenzi wangu, hivi umeruhusu wanawake zako kutumia SMS usiku?
Nenda kaniletea maji ya kunywa.
Siendi mpaka uniambie aliyekutumia ujumbe.
Umeanza jeuri sio? Toka lini nimekutuma ukakataa?
Leo nikuweke wazi tu, sitoki hapa mpaka uniambie aliyekutumia SMS ni nani.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani.
Sijui nianzie wapi bibi yangu. Kiufupi, hawa wanaoishi nao hapa wana tabia za kinyama sana, hawana huruma wala fadhila hata kidogo. Kila wanachokitaka nawafanyia, lakini bado hawaishi kunitesa. Wananipiga kama mnyama pori, na hata usiku chakula sijapewa. Siku kisikia nimekufa, usishangae bibi yangu.
Pole mjukuu wangu. Pia kipigo kilichopita kitawagharimu na kuhakikishia hilo, ukoo wetu haukufi ovyo.
Afadhali bibi, ila usiwaambie hawa wanaloa kikatili, wataniua.
Acha uoga, watajuaje? Na hata kama wakijua watakufanya nini?
Sawa.
Kwani mjukuu wangu, nipe muda niwaze nini cha kufanya.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil jibal kahar, oh, ab tum dil janam, mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi.
Ndio. Hem, njoo mara moja sasa hivi.
Abe kaka.
Ulikuwa wapi usiku?
Nilikuwa nje naongea na simu na nilikuwa naongea naye ni bibi yangu.
Bibi yako?
Ndio kaka, nilimpigia simu kumjulia hali. Kweli, nilikuwa nje hapo.
Sikiliza. Nilikuwa mara kwa mara nikikutetea. Nikiamini kuwa wewe hauna makosa. Kumbe ni chui, tena mwenye kucha kali, mwenye meno makali. Mbaya zaidi, umeficha makucha yako kwenye ngozi ya kondoo.
Hapana kaka. Kwani nimekosea nini jamani?
Ina maana utambui kosa lako eh? Utambui kosa lako?
Kosa? Mbona sikuelewi kaka?
Nielewe. Huyu ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe. Na huyu jamaa karibu yako ni nani? Na mmejuana vipi?
Kaka Kitaa, na ndiye aliyenileta hapa.
Oh. Sasa naanza kuelewa kitu. Utaweza kuniambia ni nani kwako?
Ni rafiki yangu muda mrefu tu, ila sifanye naye kitu chochote kibaya.
Niambie ukweli. Mbali na kazi ni kitu gani kingine kilichokuleta hapa?
Kazi.
Nenda kaniletee maji ya kunywa.
Nilijua tu umemfuata mpenzi wako, na mwaka huu tutaona mengi. Naona kumepambazuka na penzi limechangamka.
Sada, sihitaji ugomvi na wewe. Hivyo basi, nenda chumbani ukalale.
Unanionaje? Hivi unanichukulia mimi mpumbavu eh? Yaani unataka mimi niende chumbani ili uendelee kuongea na malaya wako? Sitoki. Na akija endeleeni kuongea mliokuwa mnayaongea.
Sihitaji kukupiga tena. Nadhani hayo ndio malezi uliotoka nayo kwenu. Peleka glasi ndani. Alafu nenda ukapumzike.
Wewe binti, hamna kuondoka hapa. Mwambie kwambie mbele yangu alichokuwa nataka kukwambia.
Nenda ukapumzike. Hicho unachokitafuta Sada, walai tena na kuhakikishia utakipata.
Hivi kumchunga mpenzi wangu nakosa kumbe? Mimi sikujua kama kulinda mali yangu nakosea.
Haya, endelea. Nitakuvuruga mpaka ushangae, mpumbavu wewe.
Kila nikikaa nawaza hivi lini utajisapia, moyo wangu ni mkaa au kama mshumaa unateketea, na penzi langu ni msiba, la siku
O mwanangu, katika kitu umezingua ni pale baa. Hivi unajua kwa nini niliamua kuondoka? Ni wewe kuanzisha mada ile ya yule mpenzi wangu.
Ile nilichokwambia nilikuwa namaanisha, sio kwamba nilikuwa nakuchora.
Hata kama, lakini mambo mengine inabidi tuongee kiume.
Nimekusoma. Sasa naomba nikuulize, kati ya yule mama na yule dada wa kazi, yupi shemeji yetu?
Shemeji yako dada wa kazi.
Hivi unawaza nini ndugu yangu? Yaani pesa zote anazokupa yule mama bado umpendi?
Hivi dogo, mimi nawezaje kumpenda mbibi kama yule? Hebu nitazame, alafu ndo uzungumze hizo kauli zako.
Mimi najua pale umezimika.
Sasa kile kibibi kizembe nikipeleke wapi? Ni pale napiga zangu pesa, mwisho siku natangaza zangu ndoa.
Ndoa tena? Una hatari wewe.
Kumbe hujui kutafuta pesa mjini, na ndio maana upati pesa. Sikiliza, ili kumchanganya yule bibi ni lazima nitangaze ndoa. Bila shaka atapagawa na habari hiyo, ili mimi niendelee kupiga pesa zaidi.
Hiyo sasa ndio sayansi ya juu unataka kuitumia.
Sahihi, yule ni mjane na pale alipo hana mtu. Kwa kumchangamsha sasa, hapa kakutana na tututundu linalojua kudili na kizee kama kile.
Hivi uogopi yule kijana wako akijua sitakuwa hatari?
Wakati huo nitakuwa nimelalia kifua cha mama yake. Atapata wapi jeuri ya kunigusa? Kamwe siwezi kutishwa na mtoto wa mbwa, hali ya kuwa nimemiliki mama mbwa.
Kaka, nakupa saruti, lakini nakutakia kila la heri kwenye mpango wako. Tufanye ule mpango wa kumuoa umekamilika. Vipi yule dada wa kazi?
Yule anajua kuhusu mpango wangu, na pale alipo yupo katika kukamilisha mpango fulani.
Wewe jamaa, sikuwezi. Nakupa baraka zangu zote bro.
Haya ndio maneno ambayo nahitaji kuyasikia kutoka kwako, lakini sitaki kuzisikia story hizi popote pale.
Niamini, acha nikapate mihogo kwa bibi Zai. Na sitakuwa na njaa wewe.
mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora.
Mtandio! Mtandio!
Abe mama.
Mtandio. Naenda ofisini kwa kaka yako. Naomba niandalie mayai.
Mayai yameisha.
Mayai yameisha lini? Mbona hujasema?
Nilimwambia kaka Kunambi.
Unasemaje? Umwambia Kunambi? Kwanza unawezaje kumzoea kijana wangu kama hivyo?
Nisamee mama.
Nikusamehe kuanzia leo, iwe mwanzo na mwisho kumzoea mchumba wa mka mwanangu. Nikikukuta na kukata masikio yako. Njoo hapa. Chukua kanywa mayai. Na nikirudi ni yakutosha chemsha.
Sawa.
Mpigie simu afanye haraka, mbona anachelewa?
Huyu jamaa atakaki kupelekeshwa, vinginevyo dili litaharibika.
Koti na simu hapa mpaka saa ngapi?
Tusubiri tu kwanza mpaka atakapokuja. Kwanza huyo anakuja.
मेरा दिल जिबल कहर
Ndio yule.
Ongea taratibu basi.
अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia,
Hey, mambo zenu warembo.
Poa tu. Naomba nikutambulishe. Huyu ndo rafiki yangu yule niliyekwambia. Anaitwa Sada.
Oh, Sada ni mrembo sana.
Huyu anaitwa J Commando.
Nashukuru kukufahamu Komando.
Usijali mrembo.
Kama tulivyoongea kwenye simu kuhusu swala la yule dada kumteka, ukamtupe mbali pasipojulikana.
Kazi ni ngumu sana, japokuwa naiweza. Vipi, mmeniwekea kiasi gani? Au ofa yenu ipo vipi?
Tuna milioni 1.
Milioni 1? Kwa pesa hiyo sitoweza.
Tusaidie sisi kama dada zako.
Sawa, ila pesa ni ndogo sana.
Tusaidie kaka.
Nimche kwanza. Samahani Lafis, yule dem ni nani yako?
Kama nilivyokuambia, yule rafiki yangu wa karibu mno. Lake langu, langu lake. Tusaidie bana.
Okay, mnahitaji niwasaidie?
Ndio kaka.
Basi na mimi kuna kitu nahitaji mnisaidie.
Kitu gani hicho?
Kusema kweli nimeielewa sana ile pisi. So nahitaji uniunganishie pale. Na kama akikubali ombi langu, basi mimi nitafanya kazi yenu kama mtakavyo.
Wewe Jay, hebu kuwa serious bana.
Niko serious. Kusema kweli nimemuelewa sana, kanivutia mno.
Hilo haliwezekani.
Haliwezekani? Basi kama haliwezekani na mimi sitoweza kazi yenu.
Tuondoke.
Vipi wewe, mbona sikuelewi?
Wewe, nimekwambia tuondoke.
Nini kimetokea kwani?
Mr. J anasema amekupenda. Hivyo hawezi kufanya kitu chochote mpaka muwe wapenzi.
Hivi ana akili kweli? Kwani kumueleza kwamba mimi na mpenzi wangu?
Ndio maana nimesema tuondoke. Ila kama utaridhia, sawa, turudi kwake. Tutakufichia siri.
Unaongea nini? Hem, tuondoke.
Sawa, ila hasira hasara. Kumbuka sisi ndio wenye shida.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Nimkubalie sio?
Ndio. Ila sikulazimishi. Ni maamuzi yako.
Tuondoke na tena sitaki kusikia ujinga huo. Na kama atakubali tumlipe fanya kazi yetu. Ila si vinginevyo.
Sawa.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najonea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza, huruma
Ah, Moa, habari yako?
Karibu mzima.
Mimi mzima. Mzima wewe?
Ah, mimi mzima. Mtandio, mbona huonekani?
Sionekani wakati hapo unaniona.
Hamna bwana, mara moja moja sasa hivi unakuja, ni nyakati nishakuzoea.
Kwa sababu si unajua sisi waga tunanunua vitu tunaweka store. Ukiona nimekuja hapa ujue basi ni dharura. Ukiona ujue ni dharura.
Ah, karibu, karibu, karibu basi. Nikuhudumie nini?
Mayai yapo.
Ah, mayai yapo. Mayai mangapi?
Moja shilingi ngapi?
Moja 350.
Okay, sawa. Naomba 10. Sasa na shilingi ngapi hapo?
Hapo 3500.
Uniwekee manene manene kama mimi mwenyewe, si unaniona?
Usijali, si unajua mimi wako.
Sawa. Moha.
Usijali bwana. Tuko pamoja.
Mbona hilo dogo lulo niwekee hilo dogo bwana.
Hamna bwana, yote hapo sawa. Labda wewe tu macho yako yanakuchanganya. Usiwaze wala nini. Au unataka nikupe na nyongeza?
Ah. Nyongeza hapana. Ila sawa ukitaka kuweka. Ila wasipendelee sana nyongeza kwa sababu waga vinakuwa vina malipo hivyo.
Ah, usijali. Yeah.
Kwa hiyo niwekee na nyongeza.
Nimekupa na nyongeza nini. Kesho urudi tena.
Mbona kama hajatimia?
Ah, yametimia yapo sawa. Wewe angalie.
Sawa. Basi bye.
Ah, bye, wasalimie.
Haya.
Ah.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil dibal kahar, oh, ab tum dil janam, mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza. Oh, yeah, yeah, oh.